Hadhara hii inahusu Kamati ya Olympic ya Tanzania na inahusu zaidi maandalizi ya mkutano wetu mkuu ambao tunafanya kila baada ya mwaka, lakini huu ni maalum, kila baada ya miaka 4 tunakuwa na mkutano mkuu wa uchaguzi. Kwa hivyo Teacher Suleiman kaelezea process zote za kufikia huo uchaguzi na maswali ambayo waandishi wameuliza, lakini muhimu ni kwamba tutakuwa na uchaguzi wa kamati ya Olympic ya Tanzania Disemba 12 mwaka huu Dodoma. Kwa hivyo kwa wale ambao waandishi pengine kama wanataka kucover mkutano wetu mkuu utakuwa tarehe 12 Disemba. Lakini vile vile kaelezea kuhusu kamisheni ya wachezaji, process zake za kuomba, hata wajumbe wa kamati ya Olympic. Lakini zaidi kasisitiza tumepunguza idadi, tumetakiwa tupunguze idadi ya wajumbe kutoka 20 ambao tulikuwa nayo ili 13. Kwa hivyo utaona wajumbe wa kamati ya utendaji ambao zamani walikuwa watano kila upande, kutoka bara watano, Zanzibar watano, sasa itakuwa watatu Zanzibar na bara watatu, lakini katika hao watatu mmoja wao awe mwanamke. Kwa hivyo hayo ni marekebisho ambayo yamefanywa na amekubali. Kaelezea vile vile kamisheni ya uchaguzi. Tumechagua wanasheria ambao watasimamia uchaguzi. Kwa hivyo mkutano mkuu umepitisha kamisheni ya uchaguzi. Katika kikao chetu tulichofanya Morogoro, tuliwasilisha majina, mapendekezo ya majina ya kamisheni hiyo itasimamia uchaguzi, yakapitishwa na yametajwa. Kuna wanasheria watatu, Bwana Abdallah Juma, kuna Lloyd Nchonga na Bwana Chaulo, ambao wao ndo watasimamia shughuli zote za uchaguzi. Kaelezea process kama mtu hajaridhika na matokeo ya usaili, kwa sababu kutakuwa na usaili na usaili utafanywa na hiyo kamisheni ya uchaguzi Zanzibar, hamna matatizo. Lakini vile vile kuna malipo ya fomu, zile nafasi kutoka rais wa kamati mpaka mhazini msaidizi, yani top executive, wale ada ya fomu ni 250,000, na kwa wale wajumbe tulisema 100,000. Kwa hivyo hizo ndo hatua ambazo zimefikiwa mpaka jana. Tulikuwa na press conference kwa upande wa bara na tukaona tufanye hii leo. Jana pengine watu wameona katibu mkuu wa kamati, na leo katibu mkuu msaidizi amewasilisha hapa. Kwa hivyo tunategemea watu, wananchi wale ambao wana nia ya kugombea nafasi katika kamati ya Olympic, basi watachukua nafasi.